Kuna kipindi nimewahi kuzungumzia swala la accountability ladder na nakumbuka I think kwenye kipindi hiki accountability ladder ni ngazi 8 za uwajibikaji. Za chini kabisa kuna ngazi ya chini kabisa, watu ambao wanazungumzia sana, wana maneno ya sijui. Ukimuuliza unafanya nini? Hata sijui. Leo umelenga kufanya, sielewi tu, chochote kitakachokuja.
Mi nipo tu.
Mwaka huu vipi? Mungu ndo anajua. Hiyo ni ngazi ya chini kabisa. Ngazi ya pili ni watu ambao wana blame watu wengine. Huyu sijafanikiwa kwa sababu sijasomeshwa na baba. Niko hivi kwa sababu ndugu hawajanisaidia. Sasa ngazi ya tatu ni ngazi ya visingizio. Watu wanaleta visingizio. Mimi ni mtu mwenye ulemavu, mimi ni mfupi, sijui mimi ni hivi, mimi na pua kubwa, sijui nini na nini, siwezi kukaa mbele ya kamera kwa sababu nina komwe kubwa. Unaona? Vitu kama visingizio. Ngazi ya nne ni watu ambao they wait and hope, wanasubiri miujiza. Kwa nini hujafanya hivi? Anasubiri mtu mwingine aje afanye. Anasubiri siku Mungu akipenda. Unaona? Mungu alishapenda, ndo maana huko hivi. Sasa uwajibikaji haufundishwi. Yaani inatoka ndani, ni hali ambayo inatoka ndani. Lakini kuna mazingira ambayo yanaweza yakasaidia kutengeneza uwajibikaji. Na wazazi kama wanasikia, yani kama una mtoto, kuna vitu ambavyo watoto kuanzia 0 mpaka miaka 7 wanajifunza. Wakimwona mama anachakalika, baba anachakalika, ndio hiyo hali inaanza kujengeka ndani ya yule mtoto. Uwajibikaji, visingizio vinaanza kupungua. Kuna watu ambao wanaleta visingizio kwa sababu wanaona kwenye mazingira, baba analeta visingizio, mama analeta visingizio, kaka analeta visingizio. Kwa hiyo na wao wanaona kumbe kusingizia mtu mwingine ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia network ulionayo, marafiki waliokuzunguka ni muhimu sana. Na ndio maana unakuta Rosemary, mimi Rosemary the first time, yani nimefurahi sana kwa sababu it's a coincidence. Na sijui kama leo alikuwa anajua kwamba leo ndo nitakuwa najadili documentary yake. Unaona? The first time Rosemary amenipigia, unajua David, sisi kama consultants, speakers na nini, ni ngumu sana wewe kumfata mtu kabla hajalipa consultation fee. Kwa sababu najua kabisa kwamba hapa na charge mtu kulingana na muda wangu. My time is very valuable. Rosemary alinipigia akaniambia, kaka, nimekufuatilia, naomba nikuone. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko Chamazi. The only thing ambacho kilinifanya nitoke Kijitonyama ofisini niende Chamazi, kwa sababu dada yangu wa kwanza anaitwa Rosemary. Sasa Rosemary yeye hakujua kwa nini nimekubali kumfuata bila yeye kulipa gharama yoyote. Akaniambia kuna watu wengi na waita hawaji. Tena wakijua kama mimi ni mtu mwenye ulemavu hawaji kabisa. Hata kama tumekubaliana, nimewaambia nitawapa na nauli, hawaji. Kwa hiyo yeye alionyesha kwamba mimi pamoja na ulemavu wangu mimi nataka kufanya kitu kikubwa. Na kuna kitabu ambacho nimekiona hapo from the very start, kuanzia hatua ya kwanza mpaka kitabu kinatoka, nilikuwa naye Bennett hadi mpaka kitabu kinatoka, nikamsaidia kwenye kuandaa uzinduzi wake, nika moderate uzinduzi, kila kitu. Kwa sababu gani? Yeye alinionyesha kwamba hana visingizio. Lakini leo hii unakutana na mtu mwenye ulemavu, anaweza kutumia mikono yake, ana mental stamina, lakini anatumia ule ulemavu kama kisingizio cha kukaa sehemu na kuomba, saidieni, saidieni, baba saidia, mama saidia, unaona?
Ndio.
Sasa Rosemary na yeye angekuwa hivyo, asingekuwa na taasisi. Sasa hivi anasaidia watu wenye ulemavu zaidi ya 500. Kuna project ambayo amefanya mwaka huu, amepata wafadhili kutoka Nairobi. Kwa hiyo anagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa sababu gani? Aliweka visingizio pembeni.
Okay.
Yes.
Tuje kwako wakili wetu. Kuna katika maelezo ya Rosemary tunasikia sehemu anazungumzia kwenye kuomba kazi, lakini akawa anahofia swala la ulemavu wake. Tuanzie na hapo. Yaani kwenye kuomba kazi, haki za watu wenye ulemavu.
zimeainishwa vipi?
Sawa, asante. Kwanza si Tanzania tunaongozwa na katiba.
Ndio.
Kusoma kwenye ibara ya 12 inasema kwamba binadamu wote ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa kwa namna ya kwamba rangi, kabila, hali ya kiuchumi, ulemavu na vitu vya namna hiyo sio kitu ambacho kinaweza kikatutenganisha na kingine kumwona mtu yuko chini, mwingine yuko juu. Ukisoma ibara ya 12 imeweza kuweka very clear kwamba watu wote tumezaliwa sawa na wote tuko sawa. Lakini pia kuna sheria ya kazi, lakini kabla ya sheria ya kazi kulikuwepo na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kabla ya kuwepo na sheria hii ya kazi tulikuwa tunatumia mikataba ya kimataifa, lakini baadaye tukaona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuwepo na sheria za kazi. Na sheria hii ya kazi imekuja mwaka 2004 na ni sheria nambari 6. Sasa kwenye sheria ya kazi ukisoma kwenye kifungu nambari 7 kimeweza kuelezea ni kwa namna gani kwa namna gani ubaguzi hautakiwi kuwepo ndani ya kazi. Yes. Na imeweza kutoa conditions, imeweza kutoa baadhi ya maono ya kwamba mwajiri anatakiwa afanye nini na mwajiriwa anatakiwa afanye nini. Na hiyo yote iko katika kipande cha pili cha sheria. Imesema ya kwamba fundamental rights and protections, haki za msingi na kwa jinsi gani tunakwenda kuzilinda. Kwa hiyo ukienda kusoma kifungu nambari 7 kinaweza kutoa maana halisi ya kutokuwepo na ubaguzi makazini. Regardless rangi, wewe ni mweupe, mimi ni mweusi, hakutakiwi kuwepo na namna yote ya ubaguzi. Namna yote labda ya mimi sina miguu au sina mikono, lakini una mikono na vitu vya namna hiyo, hakutakiwi kuwepo na namna yote hiyo. Lakini baada ya yote kuwepo kufanyika na ikajulikana ya kwamba huenda mwajiri anafanya hivyo au mwajiri anafanya vitu vya namna hiyo, pia kuna taratibu za kuweza kuzifuata. Ya kwamba mimi kama mimi ni mlemavu, huenda nina mental disabilities au nina physical disabilities, lakini ikagundulika ya kwamba mwajiri wangu ananibagua kwa namna hiyo, au labda mazingira aliyopo hayanifevi mimi kama mwajiriwa, kuna namna ambayo natakiwa niende nikamripoti mwajiri wangu katika sehemu husika. Na yote hayo kabla let's say labda ni taasisi fulani inakwenda kuhitaji labda wafanyakazi, kamishna lazima aweze kupitia plani nzima ya nini, ya kwamba je, kuna hizi mambo za discriminations, kuna aina yoyote ya ubaguzi ya? Kwa hiyo ikijulikana ya kwamba mwajiri ana hizo namna ambazo anazifanya, kuna procedure pia ambazo za kuzifuata.
Wakili, utusaidie kitu kimoja.
Naam.
Mfano tunasikia kazi zimetangazwa, ila kwenye vigezo na kuna ile wanasema elewa nini vigezo na masharti, wakaweka kigezo cha physical stamina, yani kwamba huyu mtu anaye apply kazi asiwe na aina ya ulemavu, pengine kwa sababu ya aina ya kazi.
Sawa. Vigezo na masharti. Yes.
Yani ni sawa, labda kazi inayoombwa, labda sisi huku hii kazi labda sijui niseme labda ni kushuka kwenye mashimo ama ni kufanyaje.
Hapana.
Yani vigezo hivi vinahitaji physical stamina. Hiyo inaweza kueleweka au haijalishi ni kazi gani, mambo ya kubaguana hakuna.
Yeah, ninafikiri ya kwamba kuna aina za kazi ambazo kwa namna moja au nyingine katika macho ya kibinadamu na macho ya kisheria pia zina make sense. Lakini kuna baadhi ya kazi ambazo katika macho ya kawaida mtu yote anaweza kazifanya. Yes, kwa mfano sheria imeweza pia kuweza kuweka exception ya hilo ya kwamba kwa mfano hizi za kwenda kuchimba madini migodini, kuna changamoto ambayo mlemavu pia hawezi kushuka kule chini, huenda lolote linaweza kumtokea kule. Yes, kwa hiyo kwa namna hiyo huenda kuna namna ambayo inamprotect pia binadamu ya kwamba bwana, kuna baadhi ya kazi hutakiwi kuzifanya. Huenda labda mimi leo niko hapa ninafanya kazi machimboni, ya? Lakini kwa bahati mbaya nikapata ajali nikavunjika miguu. Kwa namna moja au nyingine siwezi kuendelea pia kufanya ile kazi ya kushuka kule chini na kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ambazo ni light works, kazi nyepesi nyepesi zitanitakiwa nizifanye, lakini haitakiwi sasa niweze kuwa excluded kwamba bwana, kwa sababu hauna kitu fulani hautaki kufanya hicho kitu. Kimsingi hiyo inakuwa ni ubaguzi.
Okay. Rodrick, labda nidhamu pamoja na uvumilivu vina nafasi gani katika kuondokana sasa na visingizio?
Ndio.
Maana visingizio viko vingi sana. Yaani hata hapa tu tuliposoma jumbe kadhaa, kuna wengine
Yeah.
Serikali.
Serikali
serikali wawezeshe, alafu wao ndo watajua hilo swala la kuto kukata tamaa au vyovyote vile.
yeah.
Yeah, wote tumewahi kusikia na ni msemo maarufu wa Bill Gates. Anasema ukizaliwa maskini hiyo ni shida. Na lakini ukifa maskini, yani that is on you, hiyo ni juu yako. Usianze kuwasingizia watu wengine. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba kuzaliwa, you don't choose, huchagui kuzaliwa maskini au fukara,
Imetokea.
Yeah, kabisa.
imetokea.
Uchagui familia.
Huchagui familia kwamba mimi nataka nizaliwe Uingereza au nizaliwe Bongo.
Kuna watu wasingechagua sehemu.
Unaona, huchagui.
Ndio.
Lakini ukisha kaa duniani ukapata ufahamu na elimu kidogo, una uwezo sasa wa kubadilisha hatima yako.
Ndio.
Na mimi mara nyingi nikikutana na mtu ambaye ana visingizio, namuuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza, je, kuna mtu ana hali kama ya kwako lakini amebadilisha hatima ya maisha yake? Mfano huu unaweza kusema mimi ni mtu mwenye ulemavu. Namuuliza, je, kuna mtu yoyote ambaye ana hali ya ulemavu?
Rodrick, mara moja tunaungana na simu kisha tutarejea hapo.
Yes. Sawa.
Karibu sana, utuambie unaitwa nani na utupe mchango wako. Karibu. Kama unatupata, karibu utuambie unaitwa nani na unatoka wapi?
Okay, nadhani labda hayuko tayari au hayuko sawa.
Bila shaka simu haijawa tayari. Ndio.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi namuuliza kama kuna mtu ambaye ana hali kama ya kwako lakini amepiga hatua, maanake hicho ni kisingizio.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wewe unaweza ukasema mimi sijasoma, nimeishia darasa la 7. Je, kuna mtu ambaye ameishia darasa la 7 lakini amepiga hatua? Maana yake hicho ni kisingizio. Na nawaambia watu kwamba dunia ipo tayari kupokea visingizio. Inapokea.
Dunia ipo tayari kupokea visingizio.
Yaani mfano kama leo hii ningekwambia David, bwana David, sitoweza kuja kwenye kipindi, unajua mtoto wangu anaumwa. Yaani wewe utapokea. Lakini utasema huyu jamaa sio reliable. Siku nyingine siwezi nikamtegemea. Na inatokea hata kwenye biashara kwamba utamwambia mteja, bwana nisamee, baba yangu alifariki, sikuweza kuleta
Yeah.
Hicho ni kisingizio.
mzigo wako. Ni kisingizio kwa mteja, kwako ni sababu.
Ndio.
Okay, nadhani tayari simu iko tayari. Habari za leo, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hapa.
Naitwa Mwalimu.
Mtandao wake hauko sawa. Okay, tuendelee.
Nadhani atakapokaa sawa
Yes.
Dunia iko tayari kupokea
tutarejea.
Yaani kwa sababu mimi nikikwambia kwamba sitoweza, huwezi kunilazimisha nije.
visingizio.
Kwa hiyo wewe unapokea kile lakini tayari nimeshaweka doa kwako kwamba huyu mtu sio wa kumtegemea. Kwa hiyo visingizio vitapokelewa, lakini utaanza kuonekana mtu hufai kabisa kwenye dunia hii. Na hata fursa zikija, mtu hafikiri kukuletea kwa sababu huyu mtu wa visingizio huyu, kesho anaweza akanichelewesha au kesho anaweza akaniangusha.
Na hapo Rodrick, ninapokubali kisingizio cha mtu ina maana kwamba anazidi kulea visingizio zaidi.
Yeah.
Nataka
Ehe. Na hata nyumbani sometimes tunalea hivyo visingizio. Mtoto anakuja anakuambia, mama, leo siwezi kwenda shuleni, mvua imenyesha au kuna baridi. Ah, mwanangu basi lala. Unaona? Au hujapata labda nauli ya kumpa mtoto au ile 200 ya kwenda shuleni.
Kala kababu.
Alafu anakuambia mimi basi sitoweza kwa sababu breakfast sitoweza kupata. Naambia basi usiende. Lakini hapo ndo unaanza kulea visingizio, kumtengenezea zile hali.
Yeah.
By the time anakuwa mtu mkubwa, yani anaona ni kitu cha kawaida yeye kuleta kisingizio, yeye kwake anafikiri, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana kati ya sababu na kisingizio.
Yeah.
A very thin line kutofautisha.
Aha, okay.
Unaweza usielewe kipi ni kisingizio, kipi ni sababu, mpaka utulie.
Unaweza usielewe kipi ni sababu. Kwa sababu unaweza ukajiuliza kwamba haya, mvua imenyesha, Kuna watu wamefika kazini, lakini wewe unasingizia mvua hiyo hiyo. Sasa jiulize, wale wamepita wapi?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna mstari mwembamba sana mtu kutofautisha kisingizio na sababu.
Na sababu.
Asante sana. Tukiwa tunaendelea, turudi kwako wakili. Tunaona Rosemary anakumbana na ile sentensi ya physical stamina akiwa yupo kazini. Yaani mfanyakazi anapokuwa yupo kazini, likatokea hayo masuala pengine ya kuanza kumbagua ama haki zake zikawa zinakiukwa ama yoyote ambayo anatokea ile yanakiuka maslahi yake tena katika namna ambayo sio sahihi, ni hatua gani ambazo anaweza kuzifanya ama kuzifuata ili kupigania haki yake akiwa kwenye mstari sahihi?
Okay, kwanza kuna I mean kuna I don't know what I can put it. Kuna procedures
Taratibu.
kuna taratibu za kuweza kufanya retrenchment, kupunguza
Ndio.
wa nini waajiliwa na kuna taratibu pia za kuweza ku nini, lakini hata hizi pia hizi terms mbalimbali, kwa sababu ukiwa unaenda kufanya kazi si kuna mkataba, unaujaza ule mkataba and all that, yeah. Kwa hiyo unaangalia ya kwamba kwenye mkataba wangu kuna hiki au kama kimekuja sasa hivi kwa nini, lakini ni sahihi kuja, means ya kwamba unaanza kuweka questions, na baada ya hapo na kugundua kwamba sipo kwenye right track au labda ninaonewa kwa namna moja au nyingine, procedure zipo na zipo kisheria pia ya kwamba kwanza inatakiwa uripoti, lakini pia lazima uende kwenye
Unaripoti wapi?
kuna kamisheni ya masuala ya kazi na masuala ya kazi na tunasema Commission of Arbitration and Mediations. Yes, pale ndo kesi zetu zote,
Masuala ya kazi, usuluhishi.
usuluhishi ya kazi, yes.
Okay.
Kwa hiyo kesi zetu zote zinazohusu mambo ya kazi, ya ajira na nini tunazipeleka pale. Ukienda pale kuna fomu ya kujaza na kuangalia kwamba kwenye ile fomu kuna kipengele ya kwamba umeonewa wapi au unahisi kitu gani hakiko sawa. Baada ya hapo sasa utakwenda kusikilizwa. Kwa hiyo wote mtaitwa. Yule atatumiwa summons, atakuja mahakamani, atakuja pale kwenye kamisheni, wote mtasikilizwa. Hey, wewe inakuwaje bwana, ilikuwepo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yes. Lakini kitu ambacho ni cha msingi sana ni kwamba mtu unavyoona ya kwamba kitu hakiko sawa, kuna ile namna ya kwamba kama amesema hapa kwamba bosi akiwa
Akupendi.
akupendi tu, hiyo ni kitu ambacho anatakiwa tukiondoe kwenye akili zetu. Kuna namna ambayo pia tunatakiwa tufuatilie maslahi yetu na haki zetu za msingi, kwa sababu litakuwa ni funzo kwa kesho na kesho.
Ila katika uhalisia, yani bosi hakupendi, wewe unatoboaje?
Ni sawa?
Yaani wakili, hebu tuwekane sawa.
Ni sawa? Ni sawa?
Yaani ofisini bosi hakupendi, sawa, yani ndo okay.
Ndio. Ni sawa?
Au sheria haizungumzii pale ambapo
No. Tuseme ni kwamba bosi kweli hanipendi, lakini hata kama hanipendi, anavyoniachisha kazi, afuate taratibu zote za kuniachisha kazi.
ndio. Ndio. Kazi.
Aha.
Yes.
Sawa kabisa.
Sio kwa sababu hanipendi sasa ndio amue tu bwana toka
Ndio atumie tu
Anaweza kaweza kigezo, sitaki
lele. Yes.
hisia binafsi.
anayetokea mkoa fulani, kwa sababu amegundua unayetokea mkoa fulani ni wewe tu.
Bwana.
Rodrick, hebu tueleze labda ni mikakati gani ambayo inatumika na watu ambao sasa wamefanikiwa na wameepukana na hivyo visingizio ili kuweza sasa kuwasaidia na wale ambao wamekuwa wanajenga visingizio kila kukicha kwamba bwana nitafanya kesho, kesho tena. Lakini tukielekea mwishoni kabisa kwa haraka haraka.
Yeah. Okay. Na nitaliunganisha na ile swali la mtu ameuliza negative situation na nini.
Yeah, na positive za watu.
Yeah.
Kuna vitu kwenye maisha ambayo vinatusaidia kupunguza visingizio. Kuna mambo kama matatu. Mimi naziita 3 P's. P ya kwanza ni passion. Una shauku gani kuhusu kitu fulani? Mfano Rosemary unaona ana shauku ya kusaidia watu wenye ulemavu. Lakini ndani yake unaona kwamba kuna tatizo, kuna problem ambaye alikutana nayo imemsukuma, yani ule uchungu. Kwa hiyo P ya pili hiyo, kuna uchungu ambao aliupata hataki mtu mwingine aupate. Kwa hiyo kuna matatizo tunakutana nayo, unaondoa visingizio kwamba kwa vyovyote sitaki mtu mwingine apitie hiki kitu, sitaki watoto wangu wapitie hali hii, sitaki ndugu zangu. Kwa hiyo unaondoa visingizio vyovyote. Lakini kingine ni purpose, kusudi. Sasa hicho ni kitu cha nguvu zaidi.
Kusudi inakuja natural kwamba unaona kabisa kwamba mimi kusudi langu ni kuelimisha watu. Kwa hiyo kuwepo na visingizio vyovyote au kuwepo na mazingira yote ambayo yanakukatisha tamaa, wewe huyaoni kama mazingira ya kukatisha tamaa.
Yes.
Na ndio maana wakati mwingine mazingira magumu yanatusaidia kupiga hatua. Kama umetambua kwamba haya mazingira mimi ndo natakiwa niyavunje ili watu wengine wasiyapitie, utaondoa visingizio vyote ambao vitakuja mbele yako, na haya mazingira magumu yatakufanya uwe imara. Na ndio maana kuna bwana mmoja ameandika kitabu anasema tough times never last but tough people do.
Do.
Kwa hiyo na hakuna mazingira ambayo magumu yataishi milele na milele. Hakuna. Lakini wewe ukiweza kutoboa kwenye yale mazingira, utakuwa mtu mwingine tofauti.
Asante sana. Utusaidie na tunavyomaliza hapa kwa upande wako wakili. Kwenye tunaona ana Rosemary amegusia sana sehemu zote mbili. Akiwa anafanya kazi anaongezewa majukumu, mshahara ule ule. Hapa mfanyakazi anafanyeje?
Sheria iko wazi kabisa kwamba sio majukumu tu, hata muda wa kazi.
Ndio.
Kwenye mkataba unapewa majukumu yako ya kwamba utafanya A, B, C and D. Hizo A, B, C and D zikizidi, inatakiwa uongezewe fedha au nafuu yoyote itakayo kuwepo na ambayo mimi naenda kufanya kazi nitairidhia.
Tanzania hii twende kazi.
Hiyo ni sheria kaka.
Ndio.
Lakini pia kwa mfano tumekubaliana kwamba nitakuwa nafanya kazi masaa 9, lakini nikapitiliza nikafanya kazi masaa 14.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa pia unilipe kwa yale masaa ambayo yatakuwa yameongezeka. Sawa sawa. Kwa mfano mimi ninafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Lakini kuna baadhi ya kazi ambazo zitanifanya nikae, bosi umenielekeza kwamba kuna baadhi ya kazi natakiwa nifanye mpaka saa 4 usiku, natakiwa unilipe over working hours. Kwa hiyo kitu ambacho kipo na hili pia natakiwa tulikumbuke, hata waajiri ambao wanatuajiri kila siku waweze kulikumbuka hili, na sio hivyo tu, waweze kuwa wanapitia sheria, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni kitu ambacho kinaharibia taasisi na vitu vya namna hiyo. Yes.
Asante. Tunavyokamilisha, mtusaidie hapa. Kuna swala la watu wanabagua. Unaona yani watu, mtu kwa sababu sio mlemavu, mtu anabagua, anafanya. Tunawezaje kuwalau kujifundisha mtu ni mlemavu, tuone ni sehemu ya jamii yetu, kwa sababu hata sisi muda wowote tu unaweza ukapatwa na ulemavu na pengine ukakumbana na yale ambayo ulikuwa unawafanyia wenzako.
Yes, ningependa tu kusema mambo machache kwa sababu nje na yote pia mimi ni kiongozi wa mtandao wa wanafunzi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo pia tunakutana na hizo changamoto huko mtaani, ya kwamba jamii yetu pia iweze kuwa na hii dhana ya kwamba ulemavu unakuja muda wowote, ya kwamba naweza nikawa natoka hapa nikafika pale nikajikwaa mguu ukavunjika nikawa mlemavu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kuna kila sababu ya kuweza kulichukulia swala ni very positive na hakutakiwi kuangaliana juu mwingine angaliane chini. Lakini pia na mamlaka husika niweze pia kulikazia hili ya kwamba mtu atakayekuwa akifanya hizo aina za kuweza ubaguzi kwa namna moja au nyingine, watu wa namna hiyo wanatakiwa wachukuliwe hatua na waweze kuripotiwa kama makosa mengine yanavyokuwa. Lakini pia katika sekta ya elimu nimesikia amezungumza kwamba kwenye alikuwa anaenda Kilakala wapi na wapi, changamoto za kuenda madarasani na vitu kama hivyo. Tunafikiria pia Wizara ya Elimu kwa namna moja au nyingine iweze kuziangalia hizi. Kuna shule ambazo ziko vijijini na kule vijijini kuna watoto ambao hawawezi ni walemavu na hawawezi hata kupanda hata ngazi.
Okay.
Nilifikiri ya kwamba kuna namna ambayo inatakiwa.
Wazingatie.
Asante sana, asante sana Rodrick, muda umeisha. Asante na wakili Saguda, asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.